Endrick Felipe Monreal dos Santos, mchezaji mpya wa klabu ya Real Madrid, baada ya kutambulishwa amepewa jezi nambari 16. Watu wengi wanajiuliza kwa nini kapewa jezi namba ile. Kile ambacho tulikisikia kutokana na stori nyingi za yeye kuhangaika katika maisha, wakati baba yake anazungumza jambo lile alikuwa amevaa jezi namba 16, na ndio maana yeye ameomba avae jezi nambari 16. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye brother Dominic Salamba. Kubwa zaidi ambalo naenda kulitazama ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Tayari wamecheza michezo miwili ya kirafiki, lakini kauli ya kocha Fadlu David bado anasema kuna shida kwenye eneo lake la ushambuliaji. Sasa tupo na Fabrizio Romano wa Tanzania, yeye atatuambia wa Afrika yeye atatuambia je, Simba kuna issue yoyote ya wao kuongeza striker, lakini pia vipi kuhusiana na Mpanzu? Hii ni Data Sports TV. Brother, kwanza shikamoo.
Marhaba za kwako.
Safi, kwema?
Niko vizuri, karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana ndugu yangu.
Yes. Tumemsikia kocha David Fadlu bado analalamika kuhusiana na eneo lake la ushambuliaji. Kwenye vyanzo vyako Fabrizio, nataka nijue, je, Simba bado hapo sokoni kutafuta striker au nini ambacho uongozi wa Simba wanataka kukifanya kuhakikisha kocha kile ambacho kila siku anakiongea kitokee tena?
Mimi nafikiri ni kweli, maana timu ni mpya, timu imesajiliwa na hapo ndipo kuna changamoto moja. Sawa, si wakati wote labda kocha anaweza akasajili wachezaji. Wachezaji ni mali ya klabu ambao wanakuwa wanasajili, lakini ni vema wakati mwingine kupata ushauri wa kocha ambaye anakuja kwenye kikosi ili uweze kujua yeye ana mitazamo gani, kwa sababu sio kila mchezaji anaweza akafiti kwenye kila program ya mwalimu au kwenye system ya mwalimu. Walimu wako tofauti. Pengine ulikuwa mpata ripoti ya mwalimu aliyepita akawa ana mawazo yake akiangalia Simba kwenye njia zake yeye, lakini anapokuja mwalimu mpya naye anakuwa na tactics zake, technique zake, mifumo yake kuweza kucheza kiwanjani. Kwa hiyo inakuja kuleta shida, na hata hao ambao wakati mwingine anawalalamikia, pengine kama angekuwa na mwalimu mwingine wangeweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri amekuja, amekaa timu kwa muda mfupi, na ukizingatia muda ni mfupi kweli, kundi kubwa la watu ni wengi ni wageni. Unapokuwa na watu zaidi ya 10, maana ni timu mpya na yeye ni mpya, kwa hiyo lazima aanze kwanza kuielewa timu, kwa maana behavior ya mtu moja moja, aanze kuangalia kwenye fitness level, baada hapo aanze kuja kuwa organize, atengeneze pattern na mifumo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo haichukui muda. Kwa hiyo katika siku za awali ameonyesha kwamba ni kutokuridhishwa pengine na safu ya washambuliaji. Sasa kuna vitu vingi. Jambo la kwanza inaweza ikawa ni kwa sababu timu yenyewe inashindwa kucheza na kuwafanya wale wapate nafasi za kuweza kufunga, au timu inatengeneza nafasi lakini washambuliaji hawezi kufunga. Ndio maana akaamua kuzungumza kwamba pengine angepata mtu mpya. Kwa hiyo anapozungumza angepata mtu mpya, ni wakati wa klabu kuweza kuangalia, je, bajeti yao inasema vipi, na huyo mtu anamhitaji ni wa level zipi, na je anaweza kupatikana? Kama anapatikana, muda upo, mnasajili. Lakini kama unakuta pengine gharama ni kubwa, basi viongozi wanaamua kuongea na mwalimu aweze kuwa fix wale waliopo, au abadilishe approach na kutumia watu wengine na timu ipate matokeo, kwa sababu sio kila wakati timu inaweza ikapata matokeo kupitia washambuliaji. Utakuwa ni shahidi msimu uliopita klabu ya Yanga ambaye ameongoza kwa ufungaji sio mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji. Walikuwa na Mzize, walikuwa na Musonda, walikuwa na Gwede, lakini hakufikia zile namba. Kwa hiyo ni namna ya mwalimu ambavyo anaweza akatengeneza timu yake na kubadilisha majukumu kulingana na watu alionao. Si kama pengine Gamondi hakutamani kuweza kuona pengine Mzize akifunga magoli 20, lakini kuna wakati nafika tu unaona kwamba huyu hawezi kunipatia hiki, na je naweza kumbadilisha? Hapana, siwezi. Nini chafanya? Unabadilisha mfumo, kwa hiyo hata wings au beki wanaweza kufunga. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kazi ya viongozi wa Simba kuweza kujipima na kuweza kuona kile ambacho mwalimu anakihitaji wanaweza kumpatia au la, wakireflect malengo walionayo katika msimu unaokuja.
Yes. Wengi tunaamini kwamba tiba ya eneo la ushambuliaji kwa Simba ni Mpanzu ambaye amezungumzwa sana. Leo nimepata nafasi ya kukutana na Fabrizio wa Afrika. Dili lake lipoje? Maana tunasikia linakuja linakataa, mara sijui wakala akafanya hivi. Dili lake lipoje Mpanzu?
Mpaka tunapozungumza hapa almost deal is off. Ni kama deal imekufa, na sababu za msingi nafikiri ni kushindwa kufikiana kwenye zile terms ambazo mchezaji alikuwa anazihitaji. Unajua changamoto iliyokuja, Mpanzu alikuwa anatamani kuja Tanzania na hasa Simba, akiangalia wachezaji wengi kutoka Kongo ambao wamefanikiwa, lakini mafanikio ambayo Simba waliweza kuyatengeneza katika michuano ya kimataifa na kuwa miongoni mwa timu known barani Afrika. Kwa hiyo kila mchezaji yote kutoka kwenye ukanda wetu wangetamani siku aweze kupita Simba. Kwa hiyo alikuwa anatamani hivyo, lakini bahati mbaya Simba wameanza kuja kuwa serious. Tayari alikuwa na ofa karibia 3 kutoka barani Europe. Alikuwa na ofa ya Norway, alikuwa na ofa ya Sweden, lakini pia alikuwa na ofa ya Belgium ambako ndo yuko kwenye hatua za mwisho Na klabu ya Genk kuweza kumalizana kwa maana kuweza kumsign. Sasa siku zote inapotokea dili ya Afrika na dili ya Ulaya, obviously mtu ataiangalia dili ya Ulaya unless otherwise uende yaani matarajio ya juu zaidi kuliko kile ambacho angeweza kupatia. Na ukiangalia bajeti zetu hizi za Simba na timu nyingine almost ni bajeti za kawaida. Kwa hiyo dau ambalo alikuwa ameliweka ndio wakashindwa kufikia na mwafaka na akaamua aweze kwenda Europe. Kwa hiyo kimsingi ni kama dili limeshakufa.
Yes, dili limekufa. Sasa vipi kuhusu Simba? Bado wapo sokoni ama wataenda tuna Fred Michael pamoja na Mukwala?
Ishu ya kuwa sokoni kama nilivyozungumza inategemeana na una nini kwenye mfuko wako. Soko lipo, soko lipo wakati wote. Kuna watu ambao wako huru hawana timu bado, wale unaweza kumsajili wakati wote ukamchukua kwa sababu alikuwa na timu iko free. Kuna wachezaji wengi ambao wana ubora, lakini issue ni kwamba je, hizo quality ambazo unazozihitaji una uwezo wa kuzinunua? Washambuliaji wapo wengi, kuna Fiston Kalala Mayele yupo hata kama na timu, kuna kina Peter Shalulile wapo na wengine wengi Afrika ambao wana uwezo wa juu wapo, na hizi timu sio zimechukua wachezaji kuishi nao mpaka milele. Maana yake smart kuweza kumeet zile demand zao unamchukua. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba ukiangalia hata usajili walioufanya ni usajili ambao haukuwa kushtua, kwa maana kwamba ulikuwa ni wa average fee, yaani hela ambayo ametumia ni hela ya kati. Kwa hiyo leo hii kwenda kuvuka kiwango ambacho mlikuwa mmejiwekea kwa mujibu wa bajeti inategemeana na malengo. Lakini pia ukiangalia timu yao kwa jumla yake, mimi siamini kwamba ni timu ambayo inaweza kuja kuleta makubwa katika msimu huu, kwa sababu timu ni mpya, wachezaji wengi ni vijana ambao wanahitaji muda, hawajazoea ligi yetu na wametokea maeneo ambayo sio makubwa compare na Simba. Kwa hiyo itawachukua muda, lakini pia na kocha naye ana experience kubwa kama kocha mkuu kuchukua mafanikio. Kwa hiyo anahitaji muda kuja kuizoea ligi. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukatumia gharama kubwa kumleta mtu ambaye anaweza asikupatie matarajio makubwa katika msimu wa kwanza. Kwa hiyo naamini kwamba pengine wanaweza wakaondoka nao au ikitokea kupata mtu mwingine wakamlisha, itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Tumalize na hili. Binafsi mimi kama mimi, lakini naamini asilimia kubwa ya watu tunamzungumza tu Mukwala, lakini hatujawahi kumuona akicheza. Wewe umemuona na unamjua, na pia nilipita kwenye peji yako ya Salamba nikaona umeposti kwamba anakuja. Kwa hiki ambacho kinaendelea, mechi ambazo amezicheza mpaka hivi sasa kirafiki bado hajafunga goli. Mukwala ni striker ambao Simba watarajie makubwa, ni kwamba muda tu ama bado kwa kweli ni wa kawaida sana?
Unajua kuna wakati mwingine tunakuwa tunazungumza na hawa washabiki wa mpira, lakini wanakuwa wanashindwa kutuelewa kwa sababu wao wanaweka zaidi mbele hisia kuliko uhalisia. Nisha kuzungumza siku moja kwamba ligi ya Zambia, ligi ya Congo, ligi ya Burkina Faso, Ivory Coast, Senegal, Cameroon, Nigeria, kwa ligi za ndani hazina ushindani mkubwa kama ligi ya Tanzania. Yaani sisi ligi yetu ni bora sana. Yaani ni almost iko kwenye 5 sasa kwa ubora. Ukitoa Egypt, Algeria, Tunisia, Morocco na South Africa ambao nao tunawakaribia, sisi tunafuata sisi namba 6. Kwa hiyo tuko katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye ligi ya Zambia, kwenye ligi ya Ivory Coast, usigarantii akifika Tanzania atafanya kitu kile kile. Mwangalie Musonda. Alikuja Yanga akiwa namba nzuri sana. Hapa alistruggle mpaka leo ana struggle. Unaona? Mwangalie huyo funga funga Freddy. Amekuja akiwa namba nzuri sana. Kuna kipindi Yanga alikuja kina Balinya huko nyuma tunakumbuka. Lakini pia hata hawa kina Pacome na Aziz wamestruggle, hawajakuja direct. Sio rahisi mtu mtoe England au wapi au Egypt aje hapa aje kustruggle, ataingia kwenye mfumo kwa sababu intensity na ligi yao iko juu. Lakini nani Pacome umemchukua muda mpaka aingie kwenye fitness aje kuendana na ile tense ya ligi ndio kaja kuclick. The same Azizi msimu wa kwanza mpaka watu wakaanza kuziaki. Kwa maana yake ni kwamba ligi yetu ni bora. Kwa hiyo usitegemee kumchukua mtu kutoka Zambia, kutoka Senegal, hata kama ni MVP, usitegemee atafika hapa atamachi. Hizo ni kesi ndogo ndogo sana ambazo zinaweza kutokea kwa watu special. Kwa hiyo binafsi mimi nitegemea kwamba lazima atatoka kwa sababu ligi ya Zambia na ya kwetu sisi tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo the way unaweza kupata nafasi za kufunga Zambia sio sawa na Tanzania. Kwa hiyo binafsi ni mshambuliaji ambaye anahitaji muda, anahitaji timu isimtegemee, lakini wategemeane, timu iweze kucheza. Kwa hiyo pattern ya Simba ndio itakwenda kumrahisishia yeye kazi ya kuweza kufanya na kuweza kufunga, hasa kwa sababu timu nzima ni mpya na mwalimu ni mpya, itawachukua muda. Kwa hiyo kwa kipindi hiki anaweza akafunga yoyote, kwa sababu bado wanaendelea kuwa stable kwenda kwenye bora ambao walikuwa wanautarajia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, Tumezungumza mengi sana na tumejibu maswali ya yale ambayo mnajiuliza, vipi kuhusiana na Mpanzu, vipi kauli za kocha David. Yote haya brother Dominic Salamba amezungumza vizuri sana na ametuahidi kwamba bado kama bajeti ipo ya Simba, chochote kitachotokea basi tutarudi kwake Fabrizio Romano wa Afrika. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyakati zote tulikuwa tunapewa nguvu na Jaba Air Solution, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Fanya nao mawasiliano kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Nyuma ya kamera ni Odonuru.